Kwa majina ni Belinda Mango. Nimekuja hapa sahii niko na 1 month nikiwa hapo hospitali. Matibabu si sawa vile kwa sababu madaktari hawako. Sisi kama wagonjwa tunakosa madawa. Kama mimi kuna dawa nafaa kutumia sahii haiko, tumetafuta hazipatikani, madaktari hawakuji. Sasa tunaomba serikali itusaidie sisi kama wagonjwa ili tuhudumiwe, tupate vile tunaweza pata dawa na matibabu salama. Tunaomba serikali utusikie sisi kama wagonjwa, sisi ni watu wako, usituache. Tumeteseka kwa maumivu, tusaidie madaktari warudi kazi, hata sisi tupone, watuhudumie, turudi makwetu na tutashukuru.
Kwa majina naitwa Penina Tieno, niko 32 years old. Sasa nilikuja hospitali nilikuwa na maumivu ya tumbo, nikafanyiwa surgery, ndio hii niko hapa sasa, na sioni madaktari. Saa zingine unaweza kuwa na maumivu na huoni daktari. Madawa pia kupata ni ngumu, kitambo upate dawa umenunua nje, kama huna pesa ni shida tu, ndio lazima hizo dawa zitumike. Sasa naomba serikali apatie madaktari pesa warudi kazini, ndio hata sisi tupone, tuende nyumbani. Saizi sisikii vizuri vile nimelala hapa, niko na maumivu sana. Madaktari wangekuwa hapa wangenishaandikia madawa fulani ndio ninunue, hata kama wananipea ndio nisikie vizuri. Sasa ninaomba maserikali watusaidie ili tupone. Hiyo tu. Saizi niko na naelekea 2 weeks kama niko hapa. Hata vile nilikuwa hatukuwa na matabibu vizuri. Kama huoni madaktari ni shida tu. Madaktari ndio mambo yote. Sasa waongee madaktari tupate matibabu na madawa pia. Hatuna dawa kwa hospitali, hakuna dawa yoyote, madawa mnanunua tu nje. Sasa tumeona serikali atusaidie, hiyo tu.
My name is Dr. George Rai. I am the CEO of Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Right now, we are in the middle of a crisis within the hospital because of a strike by health workers, a strike which is in the public domain and has been in the news all over. And this strike, of course, certainly affects our ability to offer services in the hospital. And my role as the chief executive is to ensure that patients' rights are honored. Patients' rights are honored and their wishes are met, because every day people get sick, every day people get accidents, every day people come in for deliveries, but they must be served. Therefore, during this period, services at JOTRH have been going on with a bit of hiccups here and there, but they are going on. We are able to run our emergency department fully, and we are able to run our diagnostic services fully, which includes laboratory and X-ray, because those are very important For people who have accidents for diagnostic purposes, so that the right treatment is meted to them. How have we managed to overcome the situation? What we have done is to put in place health workers who are not permanent or pensionable, health workers who we give local contracts, and we have been able to call in health workers who are outside and have no jobs to be able to take charge of some of these activities and facilities until the situation comes back to normal. And with this, we have been able to run our outpatient departments and our emergency departments, and also inpatients in the wards. And we are carrying out operations in our theaters for those people who need the operations. One thing you may observe is that the numbers of clients have gone down because of the anticipation by consumers that hospitals are not working. So they come in cautiously, knowing that they may not get attention. Yeah.
Kamano.
Achako kwayou.